Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
We mponjori mzuri kwetu, imani yo, imani yote yawezekana, kwa imani yote yawezekana, kwa imani
Yote yawezekana kwa imani.
Yawe
Yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana, kwa imani yote yawezekana, kwa imani
Yote yawezekana kwa imani.
Baba
Yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana, kwa imani yote yawezekana, kwa imani
Yote yawezekana kwa imani.
Baba
Yawezekana kwa imani.
Kwa Mungu wa Homina ni imani, kwa Mungu wa Mwansasu ni imani.
Yote yawezekana kwa imani.
Yawe
Yawezekana kwa imani.
Na ushindi tunapata kwa imani, ushindi tunapata kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani.
Yawe
Yawezekana kwa imani.
Na uchumi tunapata kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani.
Yawe
Yawezekana kwa imani.
Kwa Mungu wa Mwansasu imani, kwa Mungu wa Homina imani.
Yote yawezekana kwa imani.
Baba
Yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani.
Yawe
Yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani.
Baba
Yawezekana kwa imani.
Na uchumi tunapata kwa imani, uchumi tunapata kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani.
Yawe
Yawezekana kwa imani.
Na ushindi tunapata kwa imani, ushindi tunapata kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani.
Yawe
Yawezekana kwa imani.
Kwa Mungu wa Mwansasu imani, kwa Mungu wa Homina imani.
Yote yawezekana kwa imani.
Baba
Yawezekana kwa imani.
Imani Homina, imani.
Imani, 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 oh, imani. Anaweza yote Mungu wa Homina. Imani, oh, imani. Anaweza yote Mungu wa Mwansasu. Imani, oh, imani, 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 oh, imani. We mwike motata mtakatifu Baba, aushindwi lolote. Imani. Kwegwamaka Yesu, Mungu mwenye nguvu, unapita popote. Imani. We mponjori mzuri kwetu. Imani, oh, imani. Homina imani, imani, oh, imani, eh, imani. Kanisa imani, imani, oh, imani, eh, imani. Tunatawala na kumiliki kwa imani, oh, imani. Uchumi wetu tunaupata kwa imani, imani. Ushindi wetu tunaupata kwa imani, oh, imani. Imani wabena, imani, oh, imani, imani. Homina imani, imani, oh, imani, imani. Kanisa imani, imani, oh, imani, imani. Homina imani, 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 oh, imani. Hashindwi lolote Mungu wa Homina. Imani, oh, imani. Anapita popote Mungu wa Mwansasu. Imani, oh, imani. We mwike motata mtakatifu Baba, aushindwi lolote. Imani. We gwamaka Yesu, Mungu mwenye nguvu, unapita popote. Imani. Imani Homina, imani, oh, imani, imani. Anaweza yote Mungu wa Mwansasu. Imani, oh, imani. Ashindwi lolote Mungu wa Homina. Imani, oh, imani. Anapita popote Mungu wa Mwansasu. Imani, oh, imani. Homina imani, imani, oh, imani, oh, imani. Kanisa imani, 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 oh, imani. Imani Ushindwi lolote, imani. Amina, imani, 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 amina, imani, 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 ashindwi lolote.
Buke, Mungu anawahitaji watakao muabudu katika roho na kweli. Lengo na kusudi, kuna kitu Mungu anataka kukiachilia, na tutembee kwenye maelekezo. Kile kitu ambacho Mungu anataka kukiachilia kwako leo na ndani ya mwezi mzima, anataka kuona ukijenga ufalme wa kwake. Kwa unavyokuwa mahala hapo ukimwabudu Mungu katika roho na kweli, omba ukieleza kusudi, na kusudi tulilonalo tunatakiwa kujenga ufalme wa kwake. Manake hazina ya mbinguni imeachiliwa kwa wale ambao ni waabudu halisi na wale ambao tayari mioyo yao ni kufanya kazi ya Mungu. Kwa tujitahidi sana mara hapa kutengeneza mioyo na ibada za namna hiyo. Sawa watu wa Mungu, utaulizwa hapo, nataka nikufanyie huyu, nataka nikuponye kwa ajili ya nini? Unataka nikupe bilioni ya biashara zifungwe kwa ajili ya nini? Usikose kusema. Mbingu zinataka kwa ajili ya kujenga ufalme wa kwake. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa. Hii ni kanuni, sitayumbisha, na Roho atasimama katika hilo. Tafuteni kwanza ufalme wa kwake Mungu na mengine yote mtazidishiwa. Anajua uhitaji wetu, ana changamoto unaopitia, anajua unataka nini. Kwa wewe wekeza kwenye kumwomba Mungu na kumshawishi Mungu kwamba ukinifungulia biashara, ukiniponya, lengo na kusudi ni kujenga ufalme wa kwako. Hatutatembea nje ya hapo, kwa sababu yeye ndo aliyejifunua kwetu na akisema ili tuvipate tunavyovitaka tuwekeze kwenye hali ya kutaka kufanya kazi yake. Mioyo yetu ikimpenda yeye katika roho na kweli, tutafaidika sana. Sawa watu wa Mungu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho zako zote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Kuwekeza kwanza, mpe nafasi kwanza Mungu kwanza, alafu ndipo mengine afanyaje yafuate. Hii ni mbinu na ni kanuni ya namna ya kupokea na kubarikiwa mbele zake Mungu. Tukienda nje ya mara hapo hatutapata, manake hatutamuona Mungu. Tukitoka wakavu bila kujibiwa, manake hatujamuona Mungu. Lakini tukijibiwa maombi yetu, manake tumemuona nani? Mungu. Ndio kanuni ilivyo. Kwa tuwekeze zaidi kwa hilo, kwa sababu Mungu ametukusanya mahala hapa, lengo na kusudi, anataka kuona ufalme wake ukijengwa. Anatafuta watu wa namna hiyo, kwa sababu yeye ni Roho. Endelea kujimimina mbele yake Mungu. Kristo amerejea.
Ni ukoo usio na laana, Israeli mpya ya urejeo, Bwana Mungu pamoja na wanadamu kajifunua ndani ya Mwasasu, ni ukoo usio na laana, ufahamu wetu na Bwana Yesu barikiwa. Ni wewe Yawe, ni wewe Baba, Bwana. Miaka elfu ninaamini la Bwana Yesu barikiwa. Ni wewe Yawe, ni wewe Baba, Bwana. Miaka elfu ya kutawala la Bwana Yesu barikiwa. Ni wewe Yawe, ni wewe Baba, Bwana. Ufahamu wetu la Bwana Yesu barikiwa. Ni wewe Yawe, ni wewe Baba, Bwana. Amani ya kweli nasi tumeipata, yani raha nafsini mwetu, asili yetu ni kuvumiliana, kunyenyekea na kupendana. Amani ya kweli nasi tumeipata, yani raha nafsini mwetu, asili yetu ni kuvumiliana, kunyenyekea na Elfu ninaamini la Bwana Yesu, barikiwa ni wewe Yahweh, ni wewe Yesu, e Bwana. Miaka elfu ya kutawala la Bwana Yesu, barikiwa ni wewe Yahweh, ni wewe Baba, e Bwana. Miaka elfu ninaamini la Bwana Yesu, barikiwa ni wewe Yahweh, ni wewe Baba, e Bwana. Ufahamu wetu la Bwana Yesu, barikiwa ni wewe Yahweh, ni wewe Baba, e Bwana. Ufahamu wetu la Bwana Yesu, barikiwa ni wewe Yahweh, ni wewe Baba, e Bwana.
Mpya wa Mwansasu. Wewe ni Mungu. Tunamwendea Mungu ni kwa sababu tumeamini kwamba yeye ni Mungu, kwamba yeye ni Baba. Tumeacha miungu ya wazazi wetu, tumekataa imani zinginezo zote, tumemfuata huyu Mungu wa urejeo, Mungu wa ukoo mpya wa Mwansasu. Mwambie ndani hayo, mwambie ndani kwamba wewe ni Mungu, naamini. Nimeacha miungu ya upande wa baba, miungu ya upande wa mama, upande wa mme wangu, upande wa mke wangu, nimekufuata wewe. Fanya kitu kwangu. Mwambie ndani kwa unyenyekevu. Kumbukeni, anahitaji watakao muabudu katika roho na kweli. Manake tumguse kwenye mioyo yetu, sio mioyo ya ujanja ujanja. Aguswe Mungu wetu. Tutakapomwendea katika roho ya kweli, tukamgusa, tunakuwa tumestawisha kiti cha enzi, hazina yake. Kila kilichowekwa mle lazima kitaachiliwa. Kwa unyenyekevu, mtu wa Mungu, mwambie.
Kevu. Hizi ni ibada za kuabudu, zinahitaji mioyo ya kunyenyekea. Ondoka mwilini, ondoka mwilini, ondoka mwilini, ondoka mwilini, ondoka mwilini. Zama mtu wa Mungu, zama. Zama, zama. Zama mtu wa Mungu. Zama. Nyenyekea. Achilia unyenyekevu. Zama mtu wa Mungu, zama. Tafuta uwepo wa Mungu, kamguse Mungu. Kamguse Mungu kwa kupitia moyo wako. Peleka haki ya utakatifu wako mbele yake. Yeye kwamba ni kweli umeacha miungu ya kwenu, kwamba umeachana na mizimu ya kwenu, leo upo kwa ajili yake. Umetengana na ndugu na jamaa kwa sababu ya huyu Mungu. Yeye anajua. Mwambie, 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 mwambie. Zama, zama. Simwangalie jirani, jitazame wewe. Mahusiano ni ya mtu mmoja mmoja mbele zake Mungu. Mungu sio wa makundi. Mungu sio wa mikusanyiko ya kusema ibada ziwe hivyo. Hapana, naangalia mtu mmoja mmoja. Beba msalaba wako, beba msalaba wako, beba msalaba wako uponywe. Beba msalaba wako ufunguliwe. Beba msalaba wako ukombolewe. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mwambie Baba, nimeleta huu mzigo. Mwambie Mungu, ninayekuamini wa urejeo, uliyeniahidi kwamba nitatawala na kumiliki, Mwambie nimekuja na huu mzigo, nimekuja na hii changamoto, naomba uipokee. Mwambie, mwambie, zama, zama, zama. Moyo uliopondeka, moyo uliopondeka. Kumbuka na watafuta waabudu halisi watakao mwabudu katika roho na kweli. Kumbuka hilo. Oh, mkumbushe Mungu, yeye ni ahadi yake hii. Mkumbushe, mkumbushe kwamba ulisema na watafuta watu watakao mwabudu katika roho na kweli. Waambie ni mimi, mwambie, mwambie ni mimi, mwambie ni mimi. Usimwangalie jirani, tazama mzigo na msalaba ulioubeba. Huna kwa kutua mzigo, huna kwa kutua mzigo kwingine, huna kwa kutua kwingine mzigo. Tazama ukoo unaotoka, tazama ukoo unaotoka, tazama. Umeokoka kwa kusudi, upo Homina kwa kusudi. Mwambie Mungu, niko mahali hapa ili niweze kujenga ufalme wa kwako. Mwambie, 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 kati ya wale wanaowatafuta, mwambie ni mimi, mwambie ni mimi, mwambie ni mimi, nina utayari wa kukuabudu katika roho na kweli. Mwambie, mwambie, tua huo mzigo, tua huo mzigo. Ho, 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 ho. Tua huo mzigo umeteseka nao miaka mingi. Mwambie, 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 huna Mungu mwingine. Mwambie, mwambie, sina Mungu mwingine zaidi ya kwako. Mwambie, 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 usiogope, usiogope, achilie roho yako, usiogope, usiogope hiyo roho yako, achilia unyenyekevu ulio nao mbele yako.
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Mwambie
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
nyenyekea kwa kiwango cha hali ya juu, shuka, nyenyekea kutoka ndani, sio usoni, ndani.
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu,
Ndani. Mwambie amini, aone kweli,
ni Mungu unayeweza.
aone kwamba kweli moyo wako umepondeka kwa ajili yake.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Ni Mungu
Hakuna linaloshindikana mbele yake. Mungu wa Homina. Na ukumbuke anapita popote, hakuna lisilowezekana. Jenga imani ya kiwango cha juu.
Ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, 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 ni Mungu unayeweza. Bwana Yesu, wewe Mungu wetu Baba. Bwana Yesu,
Mwambie.
Wewe Mungu wetu Bwana Yesu, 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 wewe Mungu wetu Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, Baba, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana Yesu, unaweza, Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Shama, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Yote unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Baba unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Yesu unaweza, unaweza mambo yote, unaweza. Mungu wa Homina, yote kwako yawezekana, unaweza. Mungu wa Mwansasu, jambo gani usiloweza? Unaweza. Yote unaweza, unaweza. Mungu wetu wa Homina. Mungu wa Mwansasu, unaweza mambo yote, unaweza. Kweli unaweza, jambo gani usiloweza? Unaweza. Baba unatenda, unatenda, Mungu wetu wa Homina. Mungu wa Mwansasu, unatenda mambo mengi ya kushangaza.
Unatenda Bwana.
Kweli tumeona, tumeona ukitenda, tumeona, kweli tumeona, tumeona Mungu wetu wa Homina. Baba wainua, wainua, Mungu wetu wa Homina. Nani kama wewe? Wainua, Mungu wetu wainua. Yote unaweza, unaweza, Mungu wetu wa Homina. Nani kama wewe? Jambo gani usiloweza? Unaweza. Mungu wa Omina, yote kwako yawezekana, unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana.
Baba unaweza, unaweza, Mungu wetu wa Omina.
Unaweza, unaweza Bwana.
Mungu wa Mwansasu, kweli Yesu unaweza, unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana.
Nani kama wewe? Jambo gani usiloweza? Unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana.
Kweli unaweza, yote kwako yawezekana, unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana.
Baba unaweza, unaweza, Mungu wetu wa Omina.
Unaweza, unaweza Bwana.
Nani kama wewe? Yote kwako yawezekana, unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana.
Kweli unaweza, unaweza, Mungu wetu wa Omina.
Unaweza, unaweza Bwana.
Baba unaweza, unaweza, Mungu wetu wa Omina.
Unaweza, unaweza Bwana.
Nani kama wewe? Unaweza mambo yote, unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana.
Mungu wa Omina, jambo gani usiloweza? Unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana.
Baba unaweza, ninasema unaweza, unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana.
Mungu wa Mwansasu, jambo gani usiloweza? Unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana.
Mungu wa Omina, yote kwako yawezekana, unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana.
Baba unaweza, unaweza mambo yote, unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana.
Kweli unaweza, unaweza mambo yote, unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana.
Imba haleluya, utukufu ni wa kwako Mungu wetu.
Haleluya, haleluya Bwana. Mungu wetu katika neno lake Lenye pumzi, lililo hai ndani ya Biblia. Anasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba huwatafuta watu kama hao. Naamini Mungu yeye ni neno, na hili ni neno lililoachiliwa ndani ya haya maombi. Anatafuta wale watakao muabudu katika roho na kweli. Lengo lake na kusudi lake, kuna kitu Mungu anataka kukiachilia kwenye kanisa. Na yote yakishaachiliwa kwenye kanisa kwa wale waabudu halisi, anataka kuona wakijenga ufalme wa kwake. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Nini kifanyike? Ni kutengeneza na kujiandaa kumfanyia ibada Mungu katika roho na kweli. Ondoa mashaka. Yeye yuko tayari kuachilia kitu kwako. Kumbuka neno la Mungu ndo uzima wa kwetu. Neno la Mungu ndo maisha yetu. Neno la Mungu ndo uhai wetu. Asa lile neno lenye pumzi lililoko ndani ya Biblia. Watu wa Mungu, hili neno tukitii litabadili maisha yetu. Ndio maana yeye anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Manake chochote tutakachokifanya chini ya jua, tukilitii neno lake, tukimtii mtumishi wake, tukaamini kwamba nena ndani ya huyu mtumishi ni ile roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo, maisha yetu kanisa yatabadilika. Naomba uamini Yesu ambaye ni Kristo amerejea, na katika urejeo wake ametuahidi. Haja kusema uongo. Amesema tutatawala na kumiliki. Lakini tukumbuke urejeo wake yeye ni ufahamu. Yeye anasema Mungu ni roho, watu wa Mungu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ondoka mwilini, mtu wa Mungu, rejea rohoni. Asili ya kwako ni rohoni. Asili ya hii jumuiya ya Mungu iliyoandaliwa na Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo, ibada zake ni rohoni. Watafuta watu kama hao wamwabudu yeye Mungu. Tumekusanyika mahala hapa, tuko mahala hapa, ni Mungu anataka, ni Mungu ametufanya tuweko mahala hapa. Lengo na kusudi, anataka kuona ibada ya kweli itakaomfanya yeye au itakaofanya kiti cha enzi kiweze kustawi. Kumbukeni nimewaambia tunapoungana mahala hapa kwenye ibada kama hizi, ni Mungu ametaka tuungane na malaika, maserafi, makerubi, wazee 24 ambao siku zote kazi yao ni kustawisha kiti cha enzi. Tusisahau na tukumbuke, hawana nyama wala hawana damu hawa malaika. Kwa na sisi tunapokuwa mbele zake Mungu ni lazima tubadilike. Kwa nini tunatakiwa kubadilika? Tunahitaji kumuona, tunahitaji aonekanike kwetu. Akishaonekanika kwetu hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na njia, dhiki haitakuwepo. Kwa ili dhiki iondoke ndani ya familia yako, mpe nafasi Kristo. Njaa iondoke, mpe nafasi Kristo. Magonjwa yaondoke, mpe nafasi Kristo, kwa sababu yeye haumwi, yeye si mgonjwa. Kanisa. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Ndio huu wakati tuko mahala hapa katika kumdhihirisha Mungu wetu, Mungu wa miungu anatafuta watu wa kumfanyia ibada. Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Umekubali? Hebu tii, pokea haya maelekezo, mfumo wa aina ya ibada ninaokupa, ili Mungu aweze kubadili maisha yako. Kristo amerejea. Tumepewa ahadi ya miaka 1000. Tumeambiwa tutatawala na kumiliki. Lakini tusisahau urejeo wake ni kwamba ufahamu. Lakini tukumbuke chanzo cha matatizo ni dhambi. Manake kwa sasa hatutatenda nini? Dhambi. Kwa sababu tumekubali na kutii. Ndio maana Mungu ametusogeza na ametupa nafasi ya kumfanyia ibada yeye. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha, watu wa Mungu. Na maisha ni upendo. Ukiona huna upendo, tambua kwamba maisha yatakusumbua sana. Lakini ili ujue ni aina ya maisha unayoyaishi. Kwa ukiona maisha yanakusumbua, tambua kwamba ili tunda linaloitwa upendo huna ndani mwako. Maana yake Mungu wa urejeo, Mungu wa ukoo mpya wa Mwansasu huna ndani mwako. Mtafute. Tafuteni kwanza ufalme wa kwako, ufalme wa kwake, na mengine yote mtazidishiwa. Funika kwa damu ya Yesu Kristo ulichokipata jioni ya leo. Kwa imani, kwa imani, funga malango na madirisha kwa jina la kwake yeye Yesu ambaye ni Kristo. Funga malango na madirisha. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante.